Kwa sababu hii serikali haitujali sisi kama wanaazimio. Leo nimeenda kwa recruitment, sasa hii recruitment iko hapa Nairobi. Nimeenda hapo, vile nimefika tu kwa gate, hao mapolisi wameniona, wakaniambia wewe unakaa maandamano. Wakaniuliza jina yangu, nikasema kwa majina naitwa Kennedy Ochieng. Mimi nikaambiwa nimewahi onekana kwa TV nikiwa napiga siasa Jakaranda, mimi nakaa maandamano. Asi tukipewa kazi ya nini jeshi tutabadilisha serikali. Kwa hivyo leo tumeamini ya kwamba hii serikali ni ya kampuni venye Mr. William Samoei Ruto alikuwa amesema. Kitu ya pili, nimeona Lumumba, Patrick Lumumba anasema ati sahii katiba ya Kenya anataka ibadilishwe. Ndio tumejua ya kwamba William Samoei Ruto anakutumia kubadilisha katiba, na tunataka tukuambie hivi Mr. William Samoei Ruto, sisi kubadilisha katiba si mbaya kwetu, na hata sisi tunaisupport 100%. Lakini kwa hiyo katiba kuna zile vitu zenye sisi pia kama wana Kenya tunataka hapo ndani. Kitu ya kwanza, kwa katiba ya Kenya ikibadilishwa, kitu ya kwanza inafaa hapa kwa maandamano muangalie sana. Tunataka katiba ikibadilishwa tuwekewe maandamano ikuwe vizuri. Ile time tunaenda maandamano, polisi akiniona na mawe, yeye ndiye anatoka mbio, si ati mimi ndio natoka mbio na niko na mawe. Kwa hivyo katiba ikibadilishwa hapo kwa maandamano muangalie sana, si mmoja mwenye unajua inafaa uangalie hii Kenya. Raila Amolo Odinga ni yeye peke yake na ni yeye peke yake na ni yeye, hakuna Raila Amolo Odinga mwingine. Kwa hiyo katiba nataka pia sisi kama majina ya Ken, mimi naitwa Kennedy Ochieng. Sisi kama majina ya Ken tumegundua Ken wako wachache Kenya. Kwa hivyo kwa hiyo katiba sisi pia tuhusishwe ndani. Saa hii ukishika Ken upeleke Ken jela, inafaa upigwe fine, ulipe Ken mpaka kifo yake. Kwa sababu gani? Ken wako wachache Kenya. Ken ni Kenneth Marende, Kenneth Otiato Marende. Aya, kuna huyu Ken wa Maria, kuna Peter Kenneth na kuna huyu Ken wa nini? Huyu Ken wa Libora, na mimi peke yangu ndio nimebaki. Kwa hivyo tunasema kwa hiyo katiba sisi pia mtuangalie, makeni wako wachache Kenya. Mkiua Ken mmoja ni kama mmeua watu 10,000 kwa Kenya mzima, juu Ken wako wachache. Kitu ingine nataka kusema, kwa hiyo katiba pia mkibadilisha, Raila Amolo Odinga amepigania Kenya sana. National anthem ya Kenya pia mchange, kama inabadilishwa kila kitu ibadilishwe. National anthem badala imbe ati ee Mungu nguvu yetu, na hiyo nguvu yetu tumetumia kwa maandamano ijatusaidia, na Raila Amolo Odinga ndiye analeta maandamano. Basi badilisheni hiyo ee Mungu nguvu yetu ikue ee Mungu Raila Odinga na Mama Martha Odinga. Unasikia? Yes. Kwa sababu gani? Hapa Kenya Raila Amolo Odinga ndiye amefaitia hii katiba yenye tuko nayo. Sasa hii Patrick Lumumba, wewe unataka kubadilisha katiba na hii katiba Raila ndiye alileta. Wewe uko na kizungu mingi, uko na kizungu mingi na kitu unajua kuna. Mr. Sakaja, tunataka tukuambie hivi. Kitu ya kwanza, wewe sasa hii umeleta chakula, inafaa ujue ya kwamba si Waluhya peke yao ndio wanaenda shule Nairobi. Waluhya ndio wananunuliwa na mchele. Sisi si kuku, na sisi watoto wenye wanajifunza kula tukule mchele. Kwa hivyo tunaambia Sakaja, tunakuja na timu Wanyonyi. Timu Wanyonyi ndio governor wa 2027.
No, babu.
Asanteni.